Sherehe zilionekana kushamiri kila pembe ya nchi, wanafunzi wakifurahia matokeo yao, lakini sio wote waliokuwa na furaha. Hii ndiyo hali katika shule ya Rift Valley Prestige. Kimya kimetanda, hakuna zungumzaye na wanahabari. Kisa na maana, kati ya wanafunzi 42, 6 pekee ndio waliweza kupata matokeo na wanafunzi 36 watalazimika tena kurudia darasa la 8.
What I really wonder is, because I went to the office and I found that there were results for 6 pupils. I couldn't get the mystery because I think Kenya National Examination Council is really disappointing us.
Huku somo la Kiswahili likidaiwa kuwachongea watahiniwa wa shule hii.
In fact, if you look at the performance of the pupils right from ECD, because there is an ECD, to class 8. In fact, especially that class 8 was so good.
Na si shule hii iliyopata pigo pekee, shule ya msingi ya Kuresoi Kaskazini haikusazwa. Wanafunzi wote 37 walinyimwa matokeo ya somo la Kiswahili.
We want to find a way of dealing with this nonsense on examination cheating once and for all, because we cannot condemn the lives of our children on account of our own irresponsibility.
The board of KNEC is more than concerned. It is our worst nightmare. We know a lot is at stake.
Na sasa hatima ya wanafunzi hawa na wengine haijulikani, huku kaunti ya Busia ikiongoza kwa visa vya udanganyifu ikifuatiwa na Meru, nayo Mandera ikiripoti kisa kimoja tu cha udanganyifu. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.